Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninataka leo niongelee jambo ambalo linalohusiana na kansa ya kiroho ambayo naweza kusema kwa wakati huu imekuja kuharibu sana nafsi za watu wengi ambao wanaomfuata Mungu au ambao wanaotamani kusikia vitu vya kimungu. Ili jambo linawahusu watu wote kwa sababu wengi sana huwa wanapenda kusikiliza mambo mbalimbali. Nataka niwapatie madhara ya nyimbo ambazo zinazoimbwa kutokana na AI au artificial intelligence, yani akili bandia. Utaona sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la nyimbo nyingi ambazo zina sauti nzuri sana, zina melody tamu sana. Yani zile nyimbo ukizisikiliza unaona kweli yani wameimba vizuri. Sasa watu wengi hawajui kwamba ndani ya roho zao kuna uharibifu unaokuwa unatokea. Watu wengi hawajui kabisa kwamba ipo shida tayari imeshaingia ndani yao baada tu ya kufululiza kusikiliza zile nyimbo. Ninaomba unisikilize kwa umakini na Roho Mtakatifu akupe nafasi ya kuweza kuelewa, na Mungu afungue sikio lako la kiroho unaposikia haya upate kuchukua hatua na Mungu akusaidie. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa 10, hapa Biblia inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Angalia, tunaambiwa kwamba ziko sauti nyingi duniani, lakini hakuna sauti hata moja ambayo haina maana. Maanake kila sauti unayoisikiliza ina maana. Sasa ninaomba unisikilize. Nyuma ya mziki wowote ule, uwe ni wimbo wa kimungu au uwe ni wimbo wa kidunia, nyuma yake ipo roho fulani inayokuwa imeambatana na ule wimbo, hususan kutokana na mtu aliyeuimba ule wimbo. Ndiyo maana mtaona nyimbo za zamani za kumtukuza Mungu zilipokuwa zikiimbwa, ulikuwa unaona kabisa zinamtengeneza mtu katika kuomba, katika utakatifu. Lakini siku hizi ukisikiliza ni kama vile wingu limebadilika. Ni kwa sababu ya aina fulani ya maisha ambayo watu wanaishi, ndio inasababisha wanatoa kitu ambacho hakina nguvu ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwamba yale yamtokayo mtu ndio yanayojaza moyo wake. Sasa hivi ukiingia hata YouTube utaona kuna nyimbo nyingi sana, unakuta zimeimbwa vizuri, lakini ukiangalia hakuna mtu aliyeimba. Utakuta sawa wimbo mzuri pale wa kuabudu, wa kusifu, lakini tafuta mwimbaji aliyeimba ule wimbo, hayuko. Manake ni wimbo ambao umetengenezwa kwa njia ya uongo. Kumbukeni kwamba nyimbo yoyote inapokuwa inaimbwa inakuwa na lengo la kwenda kuandaa roho ya mtu, kumuunganisha yeye na Mungu na kutegemeana na yule mtu aliyeimba ule wimbo. Aliuimba akiwa ana dhana gani? Aliuimba akiwa na mahusiano na Mungu kiasi gani? Sasa roho zetu sisi zinakula kupitia kile zinachokisikiliza. Sasa kama umesikiliza uongo, maana yake ile roho yako umeijaza uongo. Nyuma ya mziki huwa kuna roho. Utaona Sauli aliyekuwa ni mfalme, baada ya kuwa Mungu amemkataa, roho mbaya kutoka kwa Mungu ilikuja ikamwingia nani? Ikamwingia Sauli. Baada ya kumwingia Sauli, ikabidi atafutwe mtu mwenye uwezo wa kupiga kinubi. Akapatikana Daudi. Alipokuwa akipiga ile alamu ya mziki, ile roho mbaya ikawa inamtoka sasa. Kwa hiyo utakuja kuona mziki una roho nyuma yake. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 16, tuanzie hapo kwanza. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Haya, Samueli hiyo, twende mstari wa 23. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi Akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Angalia, anaburudishwa na ule mziki na roho mbaya inamtoka. Maana Mungu alimwachia shetani akapanda roho mbaya ndani ya Sauli. Ile roho mbaya ikiwa inaondolewa kwa njia ya nini? Ya kamziki kana kupigwa. Sasa unaposikiliza wimbo, ipo roho inakuja kukuingia wewe ili kuandae uweze kuwa mtu fulani. Ndio maana siku hizi watu wamekuwa na masikio magumu ya kusikia maneno ya Mungu au maelekezo ya Mungu. YouTube ukiweka umbea watu wanafuata watu wengi sana, lakini ukiongea vitu vya kimungu unaona viewers ni wachache sana. Kwa sababu gani? Watu wengi masikio ya kiroho yameshafungwa na shetani. Wako radhi kusikia vitu vya kidunia, lakini vitu vya kimungu mtu huwezi kumwambia. Kwa nini? Ile roho yake imeshakufa. Katika Ufunuo ile sura ya 22 na ule mstari wa 15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Angalia, kuna kupenda uongo na kuna kuufanya. Hizi nyimbo wanaozitengeneza kiukweli wanafanya uongo, na wanaopenda kuzisikiliza maanake wanasikiliza uongo. Sasa unakuta watu kwenye flash zao wamejaza hizo nyimbo za AI. Ndugu yangu nisikilize, Mungu hayupo kwenye sauti nzuri. Mungu hayupo kwenye vinanda vizuri vinavyopigwa. Hapana. Mungu yupo ndani ya mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Utaona wakati wa wazee wa zamani sana walikuwa hata wanaimba bila hata kuwa na vyombo vya muziki. Lakini nguvu ya Mungu ilikuwa inashuka na watu wanamwona Mungu kweli kweli. Mtu akiwa na nguvu ya Mungu, hata kama sauti inakoroma inakwaruza, watu watajazwa nguvu za Mungu. Nakwambia ukweli kabisa. Sasa wewe unachukua nyimbo ambayo imeimbwa sio na mtu, unafikiri pale anayeimba ule wimbo ni nani? Roho ipi inamfanya kuimba ule wimbo? Unapokuchukua na ukausikiliza, unafikiri ule wimbo unakwenda kuzaa nini ndani yako? Tuwe makini sana, kwa sababu tupo ukingoni sana. Vitu vingi sana shetani amevikalia sasa hivi. Nimekuwa nikichunguza nakuta kuna nchi za nje wamesema wanawake siku hizi ni wagumu, mara waanze siku mtongoza kufanyaje, ili process ni nyingi sana. Wamewatengenezea mamidori ya kufanya nayo uasherati na wanayanunua, wanalala nayo. Naamini wengi mmeona yale mamidori yale ni special kwa mambo ya ngono na uchafu mwingine, wanayanunua na mengine yanaongea. Sasa tuko nyakati za ukingoni sana, kwa hiyo vitu vingi sana amekaa shetani mwenyewe. Siku hizi watu hata mambo ya kimungu tena wanasema ngoja waingie, wanakutana kitu kinafundisha hata hawakielewi chenye kinaongea tu. Mpaka nikasikia kuna makanisa kule, sijui Vatican kule, tena ni yale makanisa ya hawa wenzetu hawa wa kunywa kidogo usilewe, kwamba kuna sehemu kwenye mimbari hakai mchungaji, wameweka kile ki AI fulani hivi kinakuwa kinahubiri chenyewe, kikimaliza wanaondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo hamna hata haja ya mchungaji, wengine watakuwa wanasaidia manyumbani, chenyewe kinaongea. Tumefika nyakati mbaya sana. Kwa hiyo angalia hizo nyimbo unazosikiliza wewe. Siku moja mimi nilichukua wimbo fulani, kumbe ule ulikuwa ni wimbo wa AI. Nikaupenda, nikausikiliza. Sasa nikawafuata wale waliopost ule wimbo, jamani, nimependezwa na huu wimbo, nataka kumjua mtu aliyeimba huu wimbo. Hawakuniambia kwa sababu hayupo na wanajua ni uongo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tuwe makini sana, tumefika nyakati za hatari. Watu wengi nafsi zao zinauliwa kwa nyimbo ambazo wanazosikiliza. Waimbaji wenyewe siku hizi hata wanaoimba kawaida, nguvu ya Mungu haimo. Wanaimba utafikiri ni watu wa kidunia. Huwezi kuwatofautisha na watu wa kidunia. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hawajamjua na ameshawaacha. Wamebaki na ufundi wa sauti bila maombi. Wana mazoezi mengi sana ya sauti, lakini maombi hamna. Ndio maana wengi wameanguka na uzinzi na washarati humo na uchafu pia. Ndio maana nyimbo zao unaposikiliza unatamani kuutoa sekunde hiyo hiyo. Kwa nini? Nguvu ya Mungu haipo. Wasiojua watasikia, yani yule jamaa kaimba vizuri kweli, kaimba vizuri, nguvu ya Mungu ipo. Kwa nini shetani haimbi vizuri? Kwani hao wanamuziki wanaoimbaga nyimbo za kidunia hawaimbi vizuri? Maana kuna wengine, lakini mtumishi, pamoja na kwamba unasema hivyo, hizi nyimbo mbona ni nzuri, nikisikiliza kabisa naona nacheza ndani yangu. Kwani waliokuwa wakisikia nyimbo za wanamuziki wa kidunia walikuwa wachezi? Hawatikisi vichwa?
Nguvu ya Mungu haipo kwenye kutikisa kichwa, ndugu yangu, ipo kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa haya ambayo nimeyaongea. Chukua hatua mapema kabla hujaanza kuuliwa roho yako. Amen.